Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Amma ba'd. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Mkoa, Mheshimiwa Katibu wa Mkoa, Waheshimiwa wajumbe wa mkoa na waheshimiwa ndugu zangu wa wilaya nzima wa ngazi zilizotajwa, narudia tena kusema salamu alaikum wa rahmatullahi taala wabarakatuh. Ndugu Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu sana wilaya ya Shinyanga, na maeneo haya ndiyo mwanzo wa chimbuko la wilaya. Ngazi zetu za baraza zinaanzia ngazi ya msikiti, msikiti unaunda kata, kata unaunda wilaya. Kwa hiyo haya ndiyo maeneo ya wilaya yetu ya Shinyanga. Tulifarijika sana kipindi tayari umekuja kujitambulisha kwetu wilayani na ukapenda utambue matawi yako, maeneo yako ambayo unaweza kuyasemea, kuyasimamia na kuyapangia shughuli zako za kimkoa. Baada ya kutupa kazi hiyo, tumejiandaa kwa kata zetu sita, kata zetu nane, tukapanga ratiba tuanze na kata hii. Kwa hiyo sisi ndio kata yetu ya kwanza, lakini napenda kusema niwapeni hongera kubwa. Kabla hajashukuru yeye mwenyekiti, niona chapati kaibakiza, kwa hiyo alhamdulillah, imekuwa safari njema. Mwenyekiti, baada ya kuwa umefika hapa, haya ni maeneo ya kata yetu ya Lohumbo na utayasoma vizuri katika makaratasi yako, misikiti ilivyo, viongozi walivyo, lakini si kusudio kubwa, lakini kusudio kubwa ni kufahamu na kufahamiana na kuona maeneo yako yakoje. Maana unaweza kwenda kwenye vikao kule vya kitaifa, unaielezea Shinyanga, utaielezaje? Unaambiwa bwana, kule kuna tatizo kadhaa, hujafika ukaona. Lakini tunakushukuru sana kwa sababu umetaka kushuhudia mwenyewe maeneo yako, uyaone jinsi hali yake tulivyo navyo, uone harakati tulizonazo, uone mapungufu tulionayo na mafanikio tulionayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa ni kata ya Lohumbo, tupo katika msikiti mkuu wa kata. Sintapenda kuzungumzia, lakini kuna mwenyeji wetu ndio anaweza kutueleza kwa nini tupo kwenye bati leo. Tulizoea kuwa kwenye msikiti una feni. Kwa hiyo leo atatutambulisha tupo hapa kwa minajili gani na nini kinachoendelea. Basi nikukaribishe imamu wetu ili uweze kutupa muhtasari kwa eneo lako inshallah. Karibu Mzee Shonga.
Naomba kwanza kabisa naomba mniruhusu nikae.